Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ugeni umekuwa wingi.
Jina lako, kusema jina.
Kama mimi kwa jina naitwa Veronica Termo, ni mjumbe wa serikali ya kijiji mkazi wa Mongo wa Mono. Nimeona ugeni ulioko mbele yetu, pia nimefurahi sana mlivyong'aa. Mimi nilipenda ning'ae kama nyinyi mlivyong'aa. Naomba mimi kilio yangu ni hiyo iliyoelezwa. Moja ni hiyo ya kina mama, sana tunahangaika kwa mambo ya kliniki. Hata wengine wanaweza shida ambao wanakufa kwa ajili ya kwamba hatuna huduma ya kliniki. Alafu tena tuna upungufu wa maji. Mimi ninavyoona upungufu hiyo wa maji ndio kutukwamisha sana kwa maendeleo. Tunaomba sisi ni wakazi wa Mongo wa Mono, kata ya Eda Chini. Mimi sijui nyinyi kama mpo ya Eda Chini itainuka lini. Mtakaporudi upelekeni ujumbe wetu, tung'ae kama nyinyi mnavyong'aa. Nashukuru, asanteni.
Wageni nimekuja wenyewe ni mzuri sana. Sisi natanguliza kusema kwangu mimi ni Saikot Kaburo Noas Nilipajojo, niko hapa Mongo. Sasa kasoro yetu kubwa sana ni barabara. Kutokea Mbulu, mtu kama naona ugonjwa unaelekea hapa, barabara hamna. Korongo nyingi, hamna nafasi ya gari, hamna nafasi ya panani pikipiki. Unatakia barabara kutokea Mbulu na pita hapa Mongo, unaenda mpaka Aido. Kwa sababu kama unapanda hapa milima, kufika mlima juu huko barabara ni mzuri sana. Kufika Yaeda kwanza barabara ni mbaya mpaka huko. Hata kama inanyesha mtu unaumia tu, hamna barabara. Sisi ameumia kabisa. Cha pili ni maji. Maji ni hoya mtu. Lakini kila siku nakuja nasema unatengeneza lambo, lakini hamna hajaja hata siku moja. Kama leo ni kweli wewe ni mtu kubwa yetu, unataka kusaidia sisi kwa ajili ya maji, kwa ajili ya barabara, kwa ajili ya zahanati. Tunaomba hapa, mimi naishia hapa tu.
Fika kama sehemu ya kama Lenta hivyo, na tunaomba mkuu wa wilaya na sisi utusaidie kama nchi yetu hii jangwa, mkuu wa mkoa, kama unapoteremka huko kwetu unaona hujaona hata shamba lolote, tunajihangaikia tu, tunajinyanyasika sana.
Mkuu wa mkoa.
Hata wewe unaweza kuangalia utu za watu inavyokuwa hapa, ni jangwa, ni porini. Tunaomba kama barabara hizo zile mwenzangu alivyotangaza, tunaomba kama hii zahanati mwenzangu alivyotangaza, kama wakina mama wajawazito mpaka tuende Haydom, tukaramie tuende Haydom, hakuna cha zahanati karibu. Naona mkuu wa wilaya tunaangalia, huwa unaangalia utu za binadamu kama hawa porini, hatuna barabara, hatuna zahanati. Ndio swali yangu kama hicho.
Basi tosha.
Haijaanza kutumika. DMO basi.
Ni sahihi kwamba zahanati hadi sasa haitumiki. Sababu ya zahanati hii kutotumika ni nyumba ya mtumishi. Nilishafanya mawasiliano na mheshimiwa diwani kwenye vikao mbalimbali, nikamweleza, je, hamwezi kutafuta hata nyumba huko ya kuweza mtumishi kupanga? Akaniambia ngoja nikaongee na viongozi. Kwa hiyo mheshimiwa mkuu wa mkoa,
Mheshimiwa diwani, hebu mpe diwani. Yaani diwani imeshindwa kutafuta daktari aishi wapi kweli?
Asante. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli kwamba hili swala sio la muda mrefu kidogo, ila siku za karibuni baada ya kuona hii wananchi wanaendelea kulalamika, tukajaribu kuwasiliana na uongozi wa wilaya wa halmashauri pamoja na DMO. Sasa wakasema hivi uwezekano wa kupata nyumba pale kwenye eneo la zahanati uwezekano upo? Sasa tukajaribu kuona kama tunaweza kupata nyumba. Kwa kweli tulipokuwa tumetafuta uwezekano wa kupata nyumba pale hamna, isipokuwa kuna nyumba moja ambayo ni ya kanisa, sasa haijapauliwa, iko kwenye lenta.
Kwa nini usiishirie nyumbani kwako mpaka mtakapopata nyumba?
Mimi kwa nyumbani kwangu ni mbali kidogo,
Nyinyi ndio hamtaki daktari.
sio kwamba hatutaki.
Wajibu wa wananchi ni kuanza wenyewe. Kuanza kwa kushirikiana na serikali za vijiji, mnaanza. Alafu mkishaanza serikali mnaiomba imalizie au iwasaidie kadri mlipoishia. Sasa kama hamjaanza chochote, usitegemee kama kuna mtu atakuja kuwaletea mapesa ambayo hayana kazi ili muanze. Hakuna hicho kitu. Kwa hiyo kama hamwezi kuanza, hiyo itakuwa ni historia na itaendelea kuwa historia mpaka milele. Anzeni. Mkianza mniambie na sisi tutakuja tuwasaidie. Ni barabara TARURA. Injinia TARURA.
Hakuna hatua mnazochukua. Shida nini?
Bonde la Yaeda chini ni kubwa kweli. Mfano barabara ambayo tumekuja nayo ile barabara inaanzia Bashai kupita Yaeda chini Ndaguta mpaka kule Hedomu, barabara ndefu ambayo ina zaidi ya kilomita 70.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.